Ladies and gentlemen, welcome back again to Portmore Daily Report, the home of untold stories. Now, today we are covering a story that has shaken Kenya's political and security landscape, a story involving a church attack, tear gas, burning vehicles, and now a direct ultimate to the National Police Service. Under the banner of United Oppositions, Kenya's opposition leaders are no longer issuing statements, they are issuing deadlines. And this message is clear: arrest the officers involved or face the streets. Ama twende maandamano. Wale police officers waliweza kutumika kuja kuangaisha Rigathi Gachagua pale hivi Othaya, wamepewa deadline till date 16, la sivyo tuweze kuingia maandamano. Hatuwezi kuendelea na country kama hii. Hapa hivi si Uganda, vile Bobi Wine anaangaishwa na military, ati na hapa hivi opposition leader Rigathi Gachagua anaangaishwa na makarao. Now we want those police to be arrested. If you are new viewer, please subscribe. If you are returning viewer, remember to like this video to show support of my work and share your opinion here down. Now, my great fans, I want we start there back. What triggered this circle? Now, in Othaya, Nyeri County, during a church service attended by former Deputy President Rigathi Gachagua, chaos erupted. Tear gas was reportedly fired near the church. Panic broke out of worshippers, and outside the church compound, a vehicle was torched, and that vehicle belonged to Rigathi Gachagua. Hii ilikuwa kanisani, not a rally pale hivyo ati kwa street, not a protest, yani ilikuwa a place of worship. And now, images and videos circulating widely, sparking public anger and raising serious questions about police conduct and command responsibility, ya kwamba polisi hawawezi kuungana na magoons kuja kuangaisha watu kwa church, na tunajiuliza kama hao ni polisi na polisi ni wa serikali, nani alikuwa amewatuma? Stay tuned. Now, after the attack, ma opposition leader waliweza kuitana wote, and in response, opposition leaders came together at a new political front, and the united oppositions led by figures such as Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, and other senior opposition leaders akina Martha Karua Wamalwa, they marched to the office of the Inspector General of Police, Douglas Kanja, and delivered a formal petitions. Wakamwangalia macho kwa macho na wakampe warning. Now, the petition lists over 20 violent incidents allegedly involving police or security agents since November 2024. Na my great fans, mjue ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akiatakiwa karibu kila Sunday akienda place, na sio kuatakiwa Sunday, pia kwa rally pia mkumbuke hadi wakati alikuwa anaingia Narok the first time kuvaa hizo gear zake na helmet na bulletproof, hiyo time ndo aliweza kuatakiwa pale hivyo Narok, na aliweza kuatakiwa vibaya na hizo incident zote, na mkumbuke bado anatakiwa na mapolisi. So hizo incident zote zilikuwa over 20. Wakaenda wakapea Douglas Kanja na wakawaambia hawa ndo polisi na wanataka washikwe. And now Othaya was just the tipping point. Othaya vile ilifanyika, Rigathi Gachagua aliona hapa hivi maisha yake iko hatarini, ikabidi wameweza kuchukua a move. Ladies and gentlemen, this is where the things get serious. The opposition is demanding 1. Immediate arrest of at least police officers allegedly linked to the Othaya church incident, and Mmoja wa huyo police officer ni security guard wa Deputy President Kithure Kindiki. And number two, accountability for senior commanders, not just junior officers. And number three, the removal of top police officials whom they accuse of either ordering or covering up violence. Na hiyo huyo hao ni akina Murkomen and pia huyo Douglas Kanja, na sana sana Murkomen kunasemekana lazima pia yeye aweze kuondolewa. Now they have issued a clear deadline for those demands, and that deadline is February date 16. If these demands are not met, they warn off. Ni nini kitafanyika kama hakuna kitu kitachofanyiwa after hii deadline imeisha? Mass protest, Kenya mzima watu wataanza kuandamana, and civil resistance, na mwisho mwisho escalations to international bodies, ya kwamba ICC inaweza kuja kuingilia kufanya uchunguzi juu ya kwamba hakuna vile serikali inaweza kuwa ikipiga opposition leader, na hapa inaonekana ya kwamba ni kana wanataka kumwangamiza Rigathi Gachagua kabla ya 2027 ifike, juu wanaogopa Rigathi Gachagua he is a influencer. Hapa sio mazungumzo tena manze, hapa hivi ni pressure. Rigathi Gachagua pia yeye anashtuka. Now, Inspector General Douglas Kanja received the petitions and he publicly stated that the police will remain neutral, ya kwamba police hawatalean kwa side moja, juu walikuwa wanalean kwa side moja na wataweza kuangalia vizuri, and investigations will be conducted, and lastly, no one will be protected if found culpable, ya kwamba ukishapatwa na makosa hakuna kuprotectiwa, utaweza kuwekwa ndani. But my great fans, mkumbuke ya kwamba Murkomen aliweza kusema ya kwamba ati wewe polisi ukipata mshukiwa ako na makosa piga risasi, ati tuko na lawyer. Na my great fans, hiyo masemo ya Murkomen ndo imekuwa ikifanya wanapolisi wakuwe na kifua ya kupiga watu risasi kiholela holela. Now, Kanja aliweza kusema sheria itafuata mkondo wake, and however, critics argue that previous investigations into police violence have rarely led to convictions, and especially when politics is involved, ya kwamba hakuna investigations inakuanga ikifanywa wakati politics inaendelea na ni polisi wameweza kukuta ma oppositions. Hakuna investigations ya kwamba ikifanywa juu ila wakati Rigathi Gachagua alianziwa kuwatakiwa na polisi wanasemanga watafanya investigation juu wanasemanga ni magoons, juu kwani hao magoons hawajawahi shikwa, my fellow Kenyans. Now the public is asking, is this another promise or a real turning point, ya kwamba mtaweza kufanya vile opposition leader wameweza kusema, mtaweza kufanya investigations, mtaweza kushika hao polisi 12, ama ni kusema tu vile mnakwanga mkisema? Hiyo tu ndo swali, acha tugoje. Meanwhile, counter claims have emerged. Some government aligned forces allege that Gachagua staged the incident to gain political sympathy and mobilize support ahead of the 2027 general elections. Akina Betty Maina na Wamumbi walikuwa wanasema Gachagua alistage managed, but hiyo ilikuwa uongo, hakuna kitu kaa hiyo. Hawa watu wameweza kulipwa na William Ruto ndo waweze kudanganya. Now, those claims, however, have not been supported by evidence, Ya kwamba hakuna evidence yoyote, and the oppositions has strongly denied them. Na kwa sasa Kenya iko katikati ya political blame game where one side says police abused power and the other claims political theater. But the images from Othaya remain disturbing, my fellow Kenyans, regardless of who says what. Images za Othaya manze, vile mlikuwa mnaona watoto wakilia, we mambo ni mabaya. Hata wakisema ya kwamba ati ni Rigathi Gachagua alistage managed, sisi tunajua ya kwamba ni polisi waliweza kufanya hiyo kazi wakiwa wametumwa na William Samoei Ruto. This is not just about one church. This petition lists over 20 incidents, from distributed meetings to alleged excessive force, all pointing to a pattern the opposition says shows politizations of the police service. Kenya's constitution is clear. The police must be professional, independent, and non-partisan. Hiyo ndo constitution ya Kenya inasema. Na my fellow Kenyans, Kenya constitution yake inakwanga imeprotect raia sana, si kama vile country zingine kama Tanzania. Hapa hivi Kenya sisi tunakuanga na freedom ingine mbaya sana. And vile mambo inaonekana, uchaguzi wa 2027 vile unavyokaribia, tensions are rising, alliances are shifting, and the role of security agencies is under intensive scrutiny. And history reminds us that when police are perceived as political tools, public trust collapses. Juu Wakenya hawezi amini police, juu ya kwamba polisi ndio wanatumiwa kutuangaisha. So tunaweza amini aje hii serikali? Ndo hapo tunaweza kusema ya kwamba hii maneno ikiendelea hivi, William Ruto haupati second chance. Mambo yako inaishia hapa hivi, you are one term president. The big question now is what happens after February 16? Hiyo deadline ni nini kitachofanyika? If arrests are made, it could cool tensions and restore some confidence and also signal that accountability is possible, ya kwamba maneno yote itakuwa shwari na maneno yote itakuwa fiti. But if nothing happens, what will be happen? If nothing happens, IG Kanja akikosa kufanya kitu, kutafanyika nini? The opposition says national worldwide protest will begin and also political temperatures will spike. Mambo sasa itaweza kuchemka zaidi. Resistance, yani wataweza kutomboa masili, kuzitomboa, si kama vile sahii wanatomboa tu wakiogopa ogopa kiasi kiasi. And lastly, Kenya could face international attentions over human rights and policing standard, ya kwamba human rights sisi hatuwezi kuprotectiwa juu ya kwamba hao ni polisi wanakuja kutuangaisha, so ni kana kwamba human rights haifanyi kazi, ni kama hatuna right, unacheki. So this is a high stakes moment for the police leadership. Hapa hivi Douglas Kanja lazima aweze kufanya kitu, na unaweza sikia ameweza kushika tu makarao ovyo ovyo au warushe ndani wakae like one month, then usikiwa tu wameweza kuachiliwa. Now, the situation places Kenya at a crossroads. Do institutions stand above politics or bend under pressure? And now, does accountability apply to those with guns and uniforms or only to civilians? A ChurchAttack has now become a national test of justice. As the deadline approaches, all eyes are on The Inspector General Douglas Kanja, the National Police Service, and the political class. Because how this is handled will shape not just the next elections, but public faith in the rule of law. This has been Portmore Daily Report. Stay informed, stay alert, and always questions has power. Share your opinion here down. Thank you for watching my channel. Till we meet next time again. God bless you. Thank you.